Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo jikoni tutajifunza namna ya kupika biriani ya samaki, samaki aina ya jodari. Ni mgeni katika channel yangu, usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Mahitaji, tahitaji samaki wa jodari, tuna nusu kilo huyo, tomato mkebe pakiti ndogo ya hiyo hapo, alafu na dania ya unga kijiko cha chai, bizari nyembamba ya unga cumin powder kijiko cha chai, pamoja na garam masala, pilau mix hiyo ya unga kijiko cha chai, chumvi kijiko cha chai, viazi vyetu vitatu tumekatakata vya rangi ya manjano ya biriani, kitunguu saumu vijiko viwili vya chai pamoja na tangawizi mbichi, kitunguu maji robo kilo tumekatakata na ndimu moja. Hizi ni tomato zetu 4, nimeweka na maziwa mala nusu chupa, nitakuziblend zilainike vizuri yani. Samaki yetu jodari tamtia na sufuria, Tutachukua ile chumvi nusu kijiko cha chai tutatia hapo ndani. Tutawasha gasi letu kwa ajili ya kumkausha samaki kabla hujampika kwenye rojo. Maji ya ndimu tutamimina ndani ya samaki wetu. Lazima samaki tumtie kiungo ndo awe na ladha. Kwa hivyo ndimu ama limao yote ni sawa. Huku nishawasha frying pan langu, mafuta nimeweka mafuta nusu lita hapo, yamepata moto vizuri. Naweka vile vitunguu maji vyetu robo kilo. Tuvi deep fry mpaka viwe golden brown. Vitunguu vya biriani huwa vakaangwa mpaka va golden brown. Kwa hivyo utaendelea hapo, utakoroga vitunguu vyetu, utaviacha viive kwa muda wa dakika 7 hadi dakika 10, na samaki utamgeuza upande wa pili sababu asijakateketea kwenye sufuria. Na maki mara moja iwaiva samaki. Kwa hivyo utamgeuza upande wa pili, afu tazima gasi letu itakuwa shaiva. Tomato utaziblend pamoja na maziwa mala hadi zilainike, ziwe laini kabisa. Katika sufuria motoni, ile mchanganyiko ambao tumeusaga wa tomato na maziwa mala tutamimina ndani ya sufuria, tutabandika kwenye jiko, tutawasha gasi letu. Na ile chumvi iliyobakia nusu kijiko cha chai tutamimina hapo ndani, na zile spices zote tutamimina hapo ndani. Dania ya unga, bizari nyembamba ya unga pamoja na garam masala tutamimina hapo ndani ya sufuria tomato, na ile kitunguu saumu pia tutatia hapo ndani. Tutakoroga vizuri hadi vichanganyike vizuri. Huku vitunguu vyetu vitunguu vikiendelea kuiva bado havijakuwa tayari. Tutakoroga vizuri mchanganyiko wetu, tutachukua ile tomato ya mkebe pakiti moja tutamimina hapo ndani pia, ili pia nayo ipate kuiva pamoja na tomato. Tutakoroga vizuri mchanganyiko wetu hadi kila kitu kichanganyikane. Hata rojo letu liive kwa muda wa dakika 10 hadi dakika 15 lipate kuiva vizuri. Kuiva tushavitoa kando, tukaweka viazi vyetu pia vishazi nao vishaiva viazi. Tutavitoa sasa viazi vishakuwa vimeiva yani, tumebidi fry vile kama vile vitunguu tulivyovikaranga. Kama unavyoona katika video hapo tumeviweka kando. Rojo letu likiendelea kuiva, tutachukua ile mafuta yale ambayo tumekangia vitunguu, 1 serving spoon, kijiko kimoja cha kupakulia chakula, tutatia hapo ndani mafuta. Tutakoroga vizuri ndio lizidi kuiva rojo letu, sababu ilikuwa liko kavu sana, halina mafuta. Chunga sana usitie mafuta mingi, maana yake biriani kana mafuta mingi huwa hailiki na kirisha. Kwa hivyo mafuta kiasi ndio biriani lako pia litakuwa na ladha, litapendeza, halitafanya mtu alikinae haraka. Kama unaona katika video, tutachukua vile viazi vyetu tutavimina hapo ndani ya rojo. Kidogo patakana pia vichemke kidogo, hata kama ushavikanga pia kisha pia kidogo umeviata kwenye rojo pia nao kama dakika 5 vizidi kuwa laini viive. Baada viazi vishaiva, tutachukua vile vitunguu vyetu, pia tutavitia hapo ndani ya rojo letu. Pia navyo kama dakika 5 pia navyo vizidi kuiva vilainike ndani ya rojo. Tutakoroga vizuri hapo. Na kisha vitunguu vyote vimeingia ndani ya rojo vizuri, ipate viive zaidi, vizidi kulainika, visionekane viko juu, visimama juu juu. Sasa tutachukua ile samaki wetu, kipande kimoja baada ya chingine, tumeweka hapo ndani ya rojo. Pia na kidogo aivi kwa muda wa dakika 5 ama dakika 7 hivi, sababu tumekosha tu na ndimu kidogo kijuu juu. Sasa tutaweka hapo vizuri kwenye rojo vizuri, hakikisha usimvurujie samaki wako akavipande vipande. Utashindilia hapo ndani ya ile rojo vizuri, samaki aingie ndani vizuri ili atokote zidi kuiva. Rojo letu mnaona la samaki liko tayari hilo. Limekaa halavutii, halina mafuta mingi. Samaki ndio kama unavyoona jodari wetu huyo ameiva vizuri, hakukatika, yuko kipande vizuri, kwa sawa sawa. Tutasubiria sasa tupike wali wetu tuandae. Sasa tazima gasi letu. Sufuria motoni, weka maji vikombe vitatu vya maji.
Huu ni mtele wangu wa Fatma robo kilo, nimeosha nikaoreka kwa dakika 15. Alafu hii ni yellow food color, rangi ya manjano ya chakula hii. Alafu na hii ni chumvi nusu kijiko cha chai. Tachukua ile chumvi tatia ndani ya maji, taacha maji yachemke kabla kuweka mchele. Kishachemka tachukua ule mchele wetu tamina hapo ndani. Kumbuka mchele huu hautaki maji mengi sana pia, yani maji yake kiasi vile ushaoroweka mara moja waiva. Tatia mchele wetu hapo ndani vizuri. Tachukua mwiko utaanza kukoroga, utauacha sasa uive. Ile ushaiva sasa nimeutoa, nimeutuja kwenye tundu hili la kuosha mchele special ile. Nimeutia hapa ndani sasa na uchuja maji, maji yatoke yachujike sababu maji yamekuwa mingi kidogo, sababu ikiwa maji mingi itakuwa mashindia mchele wako. Kwa hivyo ushautoa maji wote, nitauregesha ndani ya sufuria. Turegeshe tena motoni, tuweke mafuta tufinike. Tutachukua mafuta kijiko kimoja kile cha kulia, 1 serving spoon, tutatia kwenye wali wetu. Tutachanganya vizuri, tutakoroga vizuri hadi mchele na mafuta yakachangane vizuri. Kama unavyoona katika video. Vishimo kwenye wali wetu, tukiamini ile rangi ya biriani kiasi kidogo kidogo. Tafungua chingine kishimo, tamina hiyo rangi. Na hii rangi si lazima utie ndani ya maji ati ndio utie kwenye mchele wako ama wali wako. Hivi vikiwa kavu pia waweka tu na rangi itashika vizuri. Mchele wetu ushaiva, wali wetu tupakua sasa. Tapakua kiasi sababu tupate nafasi ya juu ya kuweka samaki wetu na rojo la biriani. Hii robo kilo wanakula hata watu watatu wanakula hii, sababu mchele wenyewe ni mzuri, Fatma wafura wabariki mashallah. Kwa hivyo tapakua kiasi hapo kwenye sahani, alafu tutachukua zabibu zangu kavu nimeziosha vizuri, dried grapes, tutaziweka hapo juu kama mapambo. Sio lazima, ukipenda mwenyewe waweza kuweka mapambo, sio lazima. Kwa rojo letu tutapakua, tutachukua ile pande letu moja, pande la jodari samaki wetu, tutaweka na kiazi hapo kando na rojo kiasi. Tapakua hivi sasa mwenyewe, kama una achari yako ya mbirimbi, achari yako ya ndimu, una pilipili yako kukaanga mwenyewe, una achari yako ya maembe, unavyopenda kutolea mwenyewe, una saladi yako kwa pembeni hapo na juisi yako mwenyewe, ni mapenzi yako. Natumai mtapenda mapishi yangu na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kuangalia video yangu. Tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na wapendwa wako. Maasalam.